Bado hajafunga, na umeona ni kiasi gani tumekuwa tuna wafungaji katika kikosi chetu. Tuna Max amekuwa na score, tuna mtu mwingine Ibabaka, umeona. Kwa hiyo unaona kwamba ni kiasi gani magoli nayo huwa yanakwenda kwa watu. Unaweza ukafunga wewe akafunga mtu mwingine, ndio maana unaona goli la kwanza amefunga Ibrahim Bacca. Kwa hiyo na yeye atafunga sana Max, tuwe na subira.
Kiwango cha Salum Abubakar Sure Boy wana Young Africans mnakizungumziaje?
Kimenivutia sana. Moja kati ya wachezaji ambao tuko nao katika nchi hii tunatakiwa kuangalia sana kwa jicho kubwa ni Sure Boy na wengine. Umeona tumemkosa Mudathir Yahya, hakuwa kabisa hata kwenye benchi, lakini amesimama Sure Boy, moja kati ya utajiri tuliokuwa nao Dar es Salaam Young Africans. Hiyo ndio maana ya kikosi kipana. Hiyo ndio maana ya kikosi kipana. Tunashukuru Mungu amecheza vizuri. Kwangu mimi ni mchezaji wangu bora. Kama sio kuwa Maxi Mpia Nzengeli man of the match, kwangu mimi alikuwa anachukua Sure Boy. Yeah.
Tuzungumzie labda performance sasa ambayo imeonyeshwa na mchezaji Clatous Chota Chama, ambapo dakika kadhaa ambazo ameingia tunamuona ni Chama yule yule alipokuwa upande wa pili.
Chama ni mchezaji mzuri. Hakuna asiyefahamu ubora wa Clatous Chota Chama. Chama ni mchezaji mzuri. Na mpira kama umewahi kuucheza mpira, kuna wakati mtu unaamka vibaya ukawa na kiwango ambacho ni tofauti. Kuna wakati unaamka na kiwango kilichokuwa bora zaidi. Ndio maana unaona siku ya leo man of the match amekuwa Max. Kwa nini hakuwa Boka kama ilivyokuwa? Umeelewa bwana? Kwa hiyo kuna wakati mchezaji anakuwa na kiwango tofauti, lakini kwangu mimi haiondoi ubora wa Clatous Chota Chama. Chama ni mchezaji mzuri na ataendelea kuwa bora zaidi.
Watu wengi wanazungumzia kiwango cha Pacome Zouzoua kimeshuka. Ninyi mnakisemaje wana Yanga Afrika?
Kama wanaona kiwango cha Pacome Zouzoua kimeshuka, waende wakaiangalie Yanga Princess. Kuna Pacome mwingine kule.
Kwa mnabadilisha.
Yeah, tumemleta mwingine kule wakamwangalie Yanga Princess kule. Kuna Pacome mwingine. Kama huyo wanamuona ameshuka, waende kule Yanga Princess, kuna kiboko yao Pacome mwingine.
Huyu hapa ndo anachokizungumza, makali ya maisha. Pengine akikutana na Debora Fernandes Mavambo atapata tabu.
Ashakutana naye akamnyosha. Huyu Pacome ni mchezaji ambaye hawezi kushuka kiwango. Kwanza kama umewahi kuifuatilia World Cup 2002, kuna mchezaji Brazil alikuwa anaitwa Denilson. Yule alikuwa kazi yake akiingia ni kuchukua kijiji na kupoteza muda. Wakati huo chuma 4 3 4 zimeingia. Umeelewa? Yeye alikuwa anachukua kijiji na ndo kazi anayofanya sasa hivi Pacome. Pacome akichukua mpira anaondoka na kijiji. Wakati huo wakina Prince Dube, wakina nani, wakina Babaka wako kwenye position, akiweka maji watu wanafunga. Kwa hiyo bado ni mchezaji bora sana.
Kwa Yanga hii sasa ambavyo nasuasua, unadhani mkikutana na vijana Simba tarehe 19 mnyama anaweza akawafanya kitu gani?
Yanga ipi ambayo inasuasua? Ya mnyama hawezi kutufanya chochote. Na Yanga hii nikwambie kwanza, tutengua kauli yako. Yanga hii haisuisui. Yanga hii iko vile vile. Na Yanga hii ni bora kuliko Yanga zote.
Kizinga wiki iliyopita ulikuwa unalalamika, unajua kuhusu Yanga ambavyo kushinda game moja bila dhidi ya KMC.
Hapana.
Nasema kiwango hiki sio kiwango cha Young Africans tunachokitarajia.
Msimu ulioisha nilisimama kama kapteni wa mashabiki kuwaombea radhi wale wote mashabiki ambao walikuwa hawajazoea kuona Yanga inafunga goli moja. Nikawaambia Yanga hii mimi najua ndani nje. Yanga hii tumeshapeleka malalamiko yetu kwa Master Gamondi kwamba mashabiki wanahitaji magoli mengi na amelifanyia kazi hapo, muona magoli yamekuja mengi na tayari Yanga hii haitarudi nyuma. Usitegemee kuona tena goli moja, itakuwa ni kuanzia goli mbili kupanda juu, tegemea hivyo.
Sio kama mmekutana na Pamba ambalo ni shina lenu.
Hapana, mimi nikuulize tu kitu kimoja, kama Pamba Jiji ni tawi letu, nataka labda wewe nikuulize, Pamba Jiji si ana nembo ya GSM? Labda nikuulize wewe, Simba tuliyemfunga goli 5, nembo ya GSM alikuwa kaificha wapi? Unaweza ukawauliza watu onyeshe alikuwa ificha. Azam tumewapiga chuma 4, watu onyeshe nembo ya GSM walificha wapi? Na nikwambie kitu kimoja, tuna hasira na wale wote waliopinga udhamini mwenza wa ligi kuu ambaye alikuwa ni GSM. Wale ndio tuna hasira nao. Hao wengine wadogo wadogo wao walikubali kuwa sehemu ya udhamini, lakini huyu mkubwa alikataa, ndio tulikuwa tuna hasira naye.
Na hasira?
Tulikuwa tuna hasira naye tukampiga 5 na tutaendelea kumnyanyasa mpaka dakika za mwisho.
Shukrani bana, tuzungumzie labda performance sasa ambayo imeonyeshwa na mchezaji Clatous Chota Chama, ambapo dakika kadhaa ambazo ameingia tunamuona ni Chama yule yule alipokuwa upande wa pili.
Chama ni mchezaji mzuri, hakuna asiyefahamu ubora wa Clatous Chota Chama. Chama ni mchezaji mzuri na mpira kama umewahi kuucheza mpira, kuna wakati mtu unaamka vibaya ukawa na kiwango ambacho ni tofauti. Kuna wakati unaamka na kiwango kilichokuwa bora zaidi. Ndio maana unaona siku ya leo man of the match amekuwa Max. Kwa nini hakuwa Boka kama ilivyokuwa? Umeelewa bwana? Kwa hiyo kuna wakati mchezaji anakuwa na kiwango tofauti, lakini kwangu mimi haiondoi ubora wa Clatous Chota Chama. Chama ni mchezaji mzuri na ataendelea kuwa bora zaidi.
Watu wengi wanazungumzia kiwango cha Pacome Zouzoua kimeshuka. Ninyi mnakisemaje wana Yanga Afrika?
Kama wanaona kiwango cha Pacome Zouzoua kimeshuka, waende wakaiangalie Yanga Princess, kuna Pacome mwingine kule.
Kwa mnabadilisha.
Ya, tumemleta mwingine kule wakamwangalie Yanga Princess kule. Kuna Pacome mwingine. Kama huyo wanamuona ameshuka, waende kule Yanga Princess, kuna kiboko yao Pacome mwingine.
Huyu hapa ndo anachokizungumza, makali ya maisha. Pengine akikutana na Debora Fernandes Mavambo atapata tabu.
Ashakutana naye akamnyosha. Huyu Pacome ni mchezaji ambaye hawezi kushuka kiwango. Kwanza kama umewahi kuifuatilia World Cup 2002, kuna mchezaji Brazil alikuwa anaitwa Denilson. Yule alikuwa kazi yake akiingia ni kuchukua kijiji na kupoteza muda. Wakati huo chuma 4 3 4 zimeingia. Umeelewa? Yeye alikuwa anachukua kijiji na ndo kazi anayofanya sasa hivi Pacome. Pacome akichukua mpira anaondoka na kijiji. Wakati huo wakina Prince Dube, wakina nani, wakina Babaka wako kwenye position, akiweka maji watu wanafunga. Kwa hiyo bado ni mchezaji bora sana.
Kwa Yanga hii sasa ambavyo nasuasua, unadhani mkikutana na vijana Simba tarehe 19 mnyama anaweza akawafanya kitu gani?
Yanga ipi ambayo inasuasua? Ya mnyama hawezi kutufanya chochote. Na Yanga hii nikwambie kwanza, tutengua kauli yako. Yanga hii haisuisui. Yanga hii iko vile vile. Na Yanga hii ni bora kuliko Yanga zote.
Kizinga wiki iliyopita ulikuwa unalalamika, unajua kuhusu Yanga ambavyo kushinda game 1-0 dhidi ya KMC.
Hapana.
Nasema kiwango hiki sio kiwango cha Young Africans tunachokitarajia.
Msimu ulioisha nilisimama kama kapteni wa mashabiki kuwaombea radhi wale wote mashabiki ambao walikuwa hawajazoea kuona Yanga inafunga goli moja. Nikawaambia Yanga hii mimi najua ndani nje. Yanga hii tumeshapeleka malalamiko yetu kwa Master Gamondi kwamba mashabiki wanahitaji magoli mengi na amelifanyia kazi hapo, muona magoli yamekuja mengi na tayari Yanga hii haitarudi nyuma. Usitegemee kuona tena goli moja, itakuwa ni kuanzia goli mbili kupanda juu, tegemea hivyo.
Sio kama mmekutana na Pamba ambalo ni shina lenu.
Hapana, mimi nikuulize tu kitu kimoja, kama Pamba Jiji ni tawi letu, nataka labda wewe nikuulize, Pamba Jiji si ana nembo ya GSM? Labda nikuulize wewe, Simba tuliyemfunga goli 5, nembo ya GSM alikuwa kaificha wapi? Unaweza ukawauliza watu onyeshe alikuwa ificha. Azam tumewapiga chuma 4, watu onyeshe nembo ya GSM walificha wapi? Na nikwambie kitu kimoja, tuna hasira na wale wote waliopinga udhamini mwenza wa ligi kuu ambaye alikuwa ni GSM. Wale ndio tuna hasira nao. Hao wengine wadogo wadogo wao walikubali kuwa sehemu ya udhamini, lakini huyu mkubwa alikataa, ndio tulikuwa tuna hasira naye.
Na hasira?
Tulikuwa tuna hasira naye tukampiga 5 na tutaendelea kumnyanyasa mpaka dakika za mwisho.
Shukrani bana.